Sasa nimkaribishe mwenezi wa kata ili itifaki nyingine iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mwenezi karibu.
CCM oye! Nchenga oye! Asante mwenezi wa tawi hili, mwenyekiti wa tawi, katibu wetu wa tawi, lakini waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi kutoka Nchenga, nikiwaona wenye viti na mabalozi pamoja na wajumbe na viongozi wa jumuiya, lakini na viongozi kutoka katika kada mbalimbali. Nchenga safi. Si tuko hapa asubuhi ya leo kwa jambo moja mahususi. Nafikiri jana mliona tulikuwa pale Nyegezi Kona kwa ajili ya utambulisho wa wabunge, na leo sasa kama ratiba ya kata tunawaleta kwenu, ambapo mamlaka ya uteuzi ngazi ya mkoa na taifa imeonelea kwamba hawa wanafaa kuwa miongoni mwa wagombea kwenye kata yetu ya Nyegezi. Walikuwa wagombea wanane, lakini mamlaka ya uteuzi imetuletea majina ya watu watatu kama ilivyo utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja asubuhi ya leo hapa kuja kuwaona, kuwaleta kwenu na wenyewe wajitambulishe kwenu, waweze kuongea na wanankamba. La kwanza, tunaombwa siku ya tarehe ya uchaguzi tarehe 4 ambayo itakuwa ni Jumatatu ijayo, mwana CCM hata mna mjumbe ambaye anastahili kuingia kwenye kikao hicho cha uchaguzi, unatakiwa na mambo matatu ya kuzingatia. La kwanza, uvaaji wa sare. Uwe na sare ambayo inajulikana kama nilivyovaa mimi hii hapa. Usivae kipeperushi, maana kipeperushi sare ambayo ina jina la mtu, Eza Mayala, Antoni, Rashidi, nani, hiyo hatuyataki kuyaona hayo. Tunataka tuone uniform ya Chama cha Mapinduzi, eza kama alivyovaa mzee Mkopi hapo, sare ya chama ambayo haina kipeperushi cha jina la mtu yoyote yule. Lakini namba mbili, uwe na kitambulisho cha mpiga kura au kadi ya nani, kitambulisho cha NIDA au kadi ya udreva kama unao leseni ya udreva. Hivyo vitu vinahitajika sana. Ukikosa kimoja wapo uwe na kimoja wapo. Kama una NIDA uwe na cheti na kitambulisho cha mpiga kura. Kama huna wewe, kama ni driver uwe na kitambulisho hicho au kadi ya chama. CCM oye! Tunaelewana vizuri? Kwa sababu tutakaguliwa pale. Hatutaki kuona mtu amejichomeka chomeka tu kuingia kana kwamba wewe yeye sio mpiga kura, wewe umejichomeka chomeka. Hapana. Hivyo zingatieni kabisa uvaaji wa uniform, lakini na hivyo vitu vingine ambavyo nimetaja. Tumeleta wagombea hapa kuja kuwatambulisha kwenu asubuhi ya leo na kuwatambueni. Haturuhusiwi mgombea anapozungumza kushangilia. Ukishangilia kupitiliza, yani ukashangilia, unaweza ukamharibia huyo mgombea hata kama ulikuwa unampenda namna gani. Sisi tuwe watulivu, wataongea kwenu hapa kwa muda mchache, kila mmoja atapewa nafasi yake ya kuongea, na kama kuna maswali yapo mtauliza, kama hayapo basi tuendelee na utaratibu. Hao yazingatiwe, hakuna cha kufanyaje cha kushangilia. Mara baada ya kusema machache, basi ninaye tena afisa TEHAMA ambao wanafanya usajili wa wanachama wapya, yupo hapa Sawema. Kama kuna mwana CCM anataka kujua nini ndani ya kundi la Chama cha Mapinduzi hajasajiliwa, basi muone huyo afisa TEHAMA aweze kukusajili. Lakini pia wana kadi ambazo mlishawahi kunani kupigwa wengine zamani, kama anazo na anaweza akafanyaje, anaweza akaona utaratibu. Kama anazo, kama hana atakupa maelekezo. Lakini kama mwanachama mpya, muone huyo kijana kwa ajili ya usajili tulioko hapa asubuhi ya leo. Mara baada ya kusema machache, basi nikulete nani katibu, useme machache tu, mulete mwenyekiti ili tuendelee na nani na utaratibu. Karibu katibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asante ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati yako ya siasa. Mkutano mkuu wa tawi la Nchenga, mbele yenu tumekuja kuwatambulisha wagombea nafasi ya udiwani. Kama ambavyo mliona jana tulitambulisha wagombea nafasi ya ubunge. Hivyo nasi leo tumekuja kuwatambulisha mbele yenu wagombea wetu. Walipata nafasi ya kuomba watu 8, yamerudi majina matatu. Tumeona si vema kwenda kwenye uchaguzi tarehe 4 bila kuwaona wagombea wetu. Tumekuja nao, kila mmoja atapewa nafasi ya kujieleza na kuomba kula, na mtawauliza maswali yasiyozidi matatu.
Nipende tu kusisitiza kama alivyosema mwenezi wa kata, tusiwe na viashiria vyovyote ambavyo vitaonekana hapa. Nimesimama mimi mgombea, mnapiga vigelegele, mnapiga makofi. Hivyo viashiria naomba tuviweke kwanza kando, tuache mchakato uendelee. Tukimaliza uchaguzi mambo mengine yataendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mbele yako hawa ni viongozi wa tawi la Nchenga. Nikukaribishe kwa heshima kubwa ili uweze kuzungumza mwenyekiti na uweze kutuendeshea kikao chetu. Mwenyekiti, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Lakini na mimi sio kwamba labda ni mdogo sana kama nilivyosalimia, jamani, mnisamee. Sio kwamba nikimbia tu kuomba salamu marahaba, lakini na mimi natakiwa mimi nipewe nini? Niwape na wakubwa heshima yao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Enos Jeremia, ni mkazi wa Nyegezi Kona, ndo mwenyekiti wa chama wa kata ya Nyegezi. Wapo wanaonifahamu, wapo ambao hawanifahamu. Niseme kwamba kama kanuni ya nchi yetu au taratibu ya nchi ilivyo, itafika kikomo hata sisi kwa nafasi zetu tulizonazo tunafanya uteuzi. Na sisi sasa hivi imefikia kwa nafasi ya nani? Ya diwani, rais, mbunge. Ndio zetu tulizonazo hapa mbele yetu. Kwa siku ya leo tumekuja kuwatambulisha wagombea wetu. Kwa jana ilikuwa nafasi ya ngazi ya wilaya kuwatambulisha wabunge. Lakini kwa leo hii ni nafasi ya kwangu ya kata kuweza kutambulisha viongozi wangu ambao wanatarajia kutuongozea ndani ya miaka yetu mingapi? Mitano. Mimi kama mimi siwezi kulifanya, ila nahitaji nyie ndio mtoe maamuzi. Nyie ndio mtoe nini? Maamuzi. Baada ya kuzungumza hapo, niseme kwamba nimeambatana na viongozi wangu wa kamati ya siasa ya kata yangu ya Nyegezi. Naomba viongozi msimame msalimie wananchi. Mpunge mikono. Hao ndio viongozi wangu nimeambatana nao. Lakini niweze kutambua hapa tulipo hapa kuna mabalozi wangu mko hapa na wajumbe wako wa serikali ya mitaa, naomba mpunge mkono msalimie wananchi. Lakini nikiangalia hapo kuna viongozi wa wananchi sana, mabosi wetu sana ambao wametuajiri, niwasalimie. Jamhuri ya Muungano. Mimi niseme kwamba kazi yangu ni moja tu, viongozi wenzangu. Sekretarieti ya kata naomba msalimie wananchi. Ipo moja tu. Basi. Jameni, muwe makini, muwe makini, mnajisahau sana. Hao ndio nimeambatana nao jameni, viongozi wenzangu. Mimi niseme kwa nafasi yangu, kazi ya leo natambulishwa wagombea wangu. Yapo matangazo mengi ameyazungumza mwenyezi wangu na katibu wangu, ni kwamba tusioneshe mtu amesimama Enos unakuwa na furaha sana, amesimama Peter unachukia. Sipendi. Wote ni wamoja na wote tuko Nyegezi. Na Nyegezi tuijenge, sisi kuijenga mimi peke yangu, ni nyie pamoja na nyie. Nakosea jameni hapo? Kwa nahitaji msaada wenu, lakini nahitaji mawazo yenu, lakini nahitaji hekima yenu. Lakini twende ndani. Kama ilivyozungumzwa kwenye uchaguzi ni tarehe 4. Hiyo tarehe 4 kama tulivyojipanga kwenye mwenyekiti wa serikali ya mitaa na kwenye uteuzi au uchaguzi wa madiwani, tumejipanga hivyo hivyo. Vitu vya ulinzi na usalama vitakuwa viko site siku ya tukio. Kama kuna mtu amejipanga kutaka kuniharibia uchaguzi wangu, kabla hajajipanga kutaka kuniharibu, mimi nitamharibu yeye. Nimeona nizungumze mapema. Wapo watu wanataka kuharibu, mtu kunataka kumharibia kazi yake. Na mimi siko kubali kuharibiwa kazi yangu. Ninakosea wazee wangu, mama zangu, dada zangu. Wapo wengine wanataka kuwa natikisa, waona kwamba labda huyu anafaa au hafai. Nimejipanga. Atakachokutana nacho tusilaumiane. Aiza amepangwa na mgombea aje anifanyie vurugu kwenye uchaguzi wangu. Atakachokutana nacho wazee wangu, mama zangu, dada zangu, naomba usitumike vibaya. Naomba usitumike nini? Hii nimelitangaza kabisa mapema. Lililofanyika Swila sitarajii lifanyike na hapo kwenye uchaguzi wangu hiyo tarehe ngapi? Kwenye kura za maoni za ndani. Simenielewa? Hii nimelizungumza mchana asubuhi hii mapema. Nimeona nitoe tangazo mapema kwa sababu huko tunakotoka nyumbani sio kwamba una baba, una mama, una mtoto, una mke.
Unaweza ukatumika kwa shilingi 20,000 au 50,000, lakini madhara yako utakuja kuyapata ni makubwa. Nimeona nizungumze mapema, nimejipanga. Sinaeleweka wazee wangu, mama zangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme kwamba kwa leo hii nimeambatana na wagombea wangu kama nilivyozungumza awali. Lakini ambao wengine ambao Manyanda mwenzake mtoke muende huko pembeni. Vijana itifaki. Kishosha. Tuangazia hadi mali ya CCM sasa hivi. Haya, karibu mama. Hana shida. Endelea.
Sauti inanitosha.
Maswali ni matatu tu viongozi wenzangu. Ni dakika 3 karibu eti si mdogo.
Asante. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Edith Emily Mudogo, nilikuwa diwani wa kata Nyegezi, ni mgombea udiwani wa kata ya Nyegezi. Nimekuja mbele yenu kujieleza, lakini kuomba ridhaa tarehe 4 kuweza kupeperusha tena bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nitakuwa mtovu wa nidhamu nisipoelezea kidogo yale niliyofanya 2020 2025. Kwa swala la miundombinu tulijaliwa kupata barabara takribani 8, miradi 8 ya barabara na wa 9 unasuasua ambao ni uko chini ya TASAF, lakini tuliweza kupata taa za barabarani ikiwepo Kamanga pamoja na Nyegezi Kona. Tuliweza kupata madaraja mawili ikiwepo Ibanda pamoja na Igubinya. Lakini swala la elimu tuna sekondari moja na shule za msingi 3. Shule ya msingi moja ya Swila ni mpya, tuweza kufungua shule mpya ya Swila, lakini shule zetu za msingi ya Nyabulogoya na Nyegezi mnajua zilikuwa zina hali mbaya za zamani kutaka kutengenezwa, kujengwa, lakini tuweza kufanya ukarabati kwa kiwango cha kuweka vigae na kupaka rangi. Sambamba na hizo shule tuweza kupata vyoo vipya kila shule vya kwa ajili ya watoto wetu wa shule. Lakini tuna changamoto ya shule ya msingi sio, japokuwa ni mpya, kuna changamoto ya madawati. Hili ni tatizo la wilaya nzima ya Nyamagana, sio wilaya, ni tatizo la taifa. Lakini tumetenga milioni 13 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati Swila, lakini kuna milioni 1,500,000 kuongeza madawati Nyegezi, na kuna milioni 12 kwa ajili ya madawati Nyabulogoya. Japokuwa tuliweza kupata madawati kupitia NMB, madawati 50 shule ya msingi Nyabulogoya. Kuna swala lingine, swala la mikopo katika jamii. Tulikuwa tunakopeshwa, lakini changamoto ikatokea, vikundi vilikuwa vinashindwa kulipa. Mwisho wa siku vile vikundi vilianza vilisimamishwa na rais alitangaza kusimamisha, lakini baada ya kufungua dirisha Nyegezi tumekopesha milioni 39 kwa maana ya vikundi vitatu vya kina mama, vikundi vitatu vya vijana na kikundi kimoja cha mlemavu. Tunategemea kupata barabara ya Nyeti, tunategemea kupata barabara ya California kwa kiwango cha zege na mawe, lakini tunategemea kupata kituo cha polisi ambacho kinaendelea kuisha sasa hivi, na tunategemea ikimpendeza Mwenyezi Mungu mwezi wa 8 katika mbio za Mwenge tutafungua kile kituo na Mwenge utasimama pale. Sambamba na hayo, tuna swala la upimaji shirikishi ambao baadhi ya mitaa ina changamoto ya upimaji shirikishi, itaendelea kwa ajili ya kuweza kukamilisha. Kwa ufupi, kwa dakika nilizopewa niseme hayo ndio machache kwa ufupi wake. Naomba niwasilishe Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Na mpenda maendeleo ndani ya kata ya Nyegezi, naombeni kura zenu.
Hawa ni wananchi wajumbe, si ndio? Wa mkutano mkuu wa tawi. Kwa hiyo mbele yako hapa sasa ni wewe. Mwage sera zako hapo jinadi, zeni baadaye uombe kura. Karibu, kiwanja ni kwako.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana hasa nani? Hasa mama. Kwa majina naitwa Happiness Steven Ibasa, ni mgombea udiwani kata ya Nyegezi.
Nimesukumwa kugombea udiwani kwa sababu ya changamoto nyingi katika Nyegezi hii. Kwanza, nikitazama Nyegezi yetu, ofisi ya kata. Je, tunaridhika nayo? Ofisi yetu hiyo ya kata tunaridhika nayo sisi kama wananchi wa Nyegezi? Ikiwa Nyegezi tunaambiwa ni ya pili kwa ukusanyaji wa mapato. Jambo lingine, mikopo. Mikopo inatoka halmashauri, lakini nikiangalia wananchi wa hapa tu, sidhani kama kuna mwananchi ambaye ameweza kupata hiyo mikopo. Hiyo mikopo inatoka na wananchi hawaipati. Mkinipa kula yenu nitafanya. Mkinipa kula yenu nitahakikisha kila mwananchi anapata mikopo yake inavyostahili. Jambo lingine, kituo cha afya. Nyegezi hatuna kituo cha afya. Leo hii Silivini kuna kituo cha afya, Butimba kuna kituo cha afya, lakini Nyegezi hatuna kituo cha afya. Je, wananyegezi tunalizika na hii hali ya changamoto ya afya? Mkinipa kula yenu nitafanya vyema katika eneo la afya. Jambo lingine, barabara. Nyegezi barabara zetu ni mbovu. Mchenga ukiitazama barabara zetu ni kama maandaki. Nchi yetu haina vita ya kujificha. Bali mkinipa kula yenu nitahakikisha barabara hizi tunazitengeneza sisi wenyewe, kwa sababu kama Nyegezi ni ya pili kwa ukusanyaji wa mapato, ina maana Nyegezi ina wadau, ina maana Nyegezi ina wawekezaji. Nipeni kula nikasimamie ili tuweze kutengeneza barabara zetu zinazopitika. Hata kama inapotokea kuna mgonjwa, basi aweze kufikishwa kwa wakati. CCM oye! Usafi. Nyegezi yetu ni chafu na tuna viongozi. Nyegezi yetu ni chafu. Yaani ukitazama ukienda stendi ambayo stendi ya dharura sasa hivi ni kama ni dampo. Tumekosa mawazo, tumekosa maono namna gani ya kutumia lile eneo ili likatengenezwa katika mazingira mazuri na ikafanyika jambo ambalo likaleta maendeleo. Sasa hivi pale ukienda ni pachafu na ni kama vile tunafuga zile kimilanzoka, ndio maonyesho ya pale ya. Je, Nyegezi yetu ndio hivyo? Mkinipa kula nitafanya vizuri ili Nyegezi yetu iwe bora, kama ambavyo Nyegezi inasemwa ni namba 2 kwa ukusanyaji wa mapato, basi Nyegezi iwe bora. Jambo lingine, madawati. Shule zetu, shule zimejengwa lakini shule hazina madawati, watoto wanakaa chini. Naombeni kula. Mimi ni mzazi, mimi ni mama. Nipeni kula niweze kuhakikisha watoto wetu wote wanakaa kwenye madawati. Hakuna mwingine aliye bora na mwingine yuko chini. Wote tuko sawa na Nyegezi yetu ni moja. Nipeni kula nikafanye maendeleo kwa Nyegezi. Jambo lingine, wadau wetu tunao wengi, tunaweza kuwatumia kwa maendeleo ya Nyegezi wakati tukisubiria pesa kwa ajili ya maendeleo. Asanteni. Naombeni kula zangu, baba zangu, mama zangu. Niko chini ya miguu yenu. Happy ni mtoto wenu, anatumika. Nipeni kula nikafanye mabadiliko kwa Nyegezi. Asanteni.
Maswali matatu, maswali matatu. Swali la kwanza, karibu. Ni mjumbe wa mkutano mkuu. Karibu.
Kwa majina naitwa Regina Kiuga, mkazi wa mtaa wa Nkamba. The Happiness, kwa maandalizi ya kuenda kutuomba kura za kuwa diwani, huku nyuma kabla hujaomba kura, uko umeshajiandaaje kwa mitaa yetu? Umechangia labda hatua gani mpaka ukaamua kufikia kuomba kura za udiwani? Swali langu ni hilo.
Asante kwa swali lako zuri. Mimi ni katibu wa wazazi. Nimekuwa katika hiyo nafasi, nimeweza kuzunguka kwenye mashule, nimeweza kushonea watoto nguo.
Na yote katika yote nimeona kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hiyo changamoto iko ndani ya Happy ambayo amesema mkinipa kula yenu yote nitatekeleza.
Swali la pili. Swali la karibu. Ni mjumbe mkutano mkuu. Karibu balozi. Karibu, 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 karibu mama. Mheshimiwa balozi, unaweza ukae hapa. Sasa. Mama. Karibu mama.
Asante. Samahani mwanangu.
Jina taji.
Kwa majina naitwa Maria Zakaria, mkazi wa California hapo. Sasa mbona haikii?
Ongea.
Mkazi wa California hapa Nyegezi. Sasa nilikuwa namuuliza mwanangu swali kuhusu wazee. Wazee tunapata shida sana kwenye matibabu yetu kwa kila kitu. Watatusaidiaje? Ndio hilo swali mwanangu.
Asante mama yangu. Kuna bima za afya za wazee. Kuna bima za afya za wazee. Mimi ni mtoto wako. Nitasimama kuhakikisha wazazi wangu hizo bima wanazipata, zisiwe bima hewa, kwa sababu tunaambiwa kuna bima za afya za wazee. Wakienda mahospitalini hakuna hizo bima, ni hewa. Happy mtoto wako mtume ili akahakikishe wazee wanatibiwa kwa gharama nafuu, wazee wanapata hizo bima zao. Asante.
Swali la tatu la mwisho sasa, si ndio? Yameisha, si ndio? Omba kura na utaje namba yako. Namba 2.
Namba yangu ni namba 2. Naombeni kula wajumbe. Jina langu naitwa Happiness Steven Ibasa. Ninaomba kula zenu.
Asante. Nenda kwenye gari. Manyanda. Namba yake namba 3. Maswali ni matatu. Sawa mgombea. Karibu sana. Ujieleze, mzee mgombea mama nini kwa kura.
Asante mwenyekiti, mwenyekiti wa kata na sekretarieti na viongozi wote tulioko hapa mbele, pamoja na mabalozi na wageni wote waliofika kutusikiliza katika hili zoezi leo. Ni neema kwa mtaa, kwa tawi la Nchenga, kwa sababu ni neema kwa maana ya kwamba leo tunafanya sasa ujasiri wa kuleta maendeleo sahihi. Mimi kwa jina naitwa Renatus Makoe Manyanda, nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Nyaburogoya. Sasa nimekuja kwenu kwa ajili ya kuwasihi tufanye mapinduzi makubwa yatakayoweza kutusaidia sisi sote kuwa katika hali nzuri kama watu wengine wanavyoishi. Mimi nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu karibu wote hapa mnanifahamu. Mimi nasema mbele yenu, nikiwa diwani, lile korongo pale ni ndoto kuliona. Naomba niwaeleze kabisa kwa dhati. Nikiwa diwani, akina mama wanateseka sana na kupata mikopo. Imekuwa ni miradi ya watu kupitia kwenye hela za akina mama. Anaenda mtu, akina mama wanaambiwa toa 200,000 ili tukutengenezee, halafu na hawapati. Hiyo kweli kabisa msahau, itakuwa ni ndoto kwangu. Ndoto yangu nyingine, lazima tutengeneze soko kila sehemu. Akina mama wakipata kizimba, kuna eneo hapa la wazi, watatengeneza, tutawagawia vipande wajenge soko lao ili waweze, kwanza wataongeza kipato kwao, pili itasaidia watu wanaohitaji kupata huduma wanapata kwa karibu zaidi. La mwisho, kwa sababu mimi nitakuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio kitaniamini. Mimi ni mali ya Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wangu alivyosema. Tawi la Nchenga ile nyumba ofisi imeuzwa. Mimi nitashirikiana na nyinyi, hatuwezi kushindwa kujenga chumba kidogo cha ofisi ya tawi. Hilo naliahidi mbele yenu, Na naahidi mbele ya mwenyekiti wangu wa kata kwamba ni aibu sisi kuwa na mtu aliyenunua ana matumizi yake mengine, atakuja hapa anawafukuza, watakuwa katibu atafanyia kazi nyumbani kwake. Hiyo haiwezekani. Naahidi kwa muda mfupi itakuwa moja ya kipaumbele changu ni hicho. Asanteni.
Swali la kwanza kwa mgombea, swali la pili, swali la tatu, hamna. Omba kura, taja namba yako.
Wazee wangu wote, mabibi na mabwana, kwa heshima kabisa na waomba tushikamane, tulete mapinduzi na tawi letu la Nchenga. Na waomba kura zenu zote, ikiwezekana kura zenu zote siku ya Jumatatu weka kwenye namba 3 vema pale, Renatus Makoe Manyanda. Asanteni.
Ilikuwa ni hayo.
Unanifuata?
Kama ni hivyo, omba msaada wenu kwamba nahitaji msaada wenu hiyo tarehe 4. Kiongozi mnamleta nyie, sio sisi viongozi wenu upande wa chama. Si peke kwenye chama tuna makaratasi tu. Nyie ndio mna wananchi huku. Mimi siwafunji kuchagua mtu. Alala na baba yangu ni mama yangu, alala na mama yangu ni mama yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Niseme kwamba wananchi nawashukuru sana, kazi iendelee. Tunaendelea mkutano mwingine.
Tunaelekea Butimba A. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja kwenu na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana.